Hey guys, assalamu alaikum, habari zenu. Leo nataka niwaonyeshe jinsi gani ya kutengeneza achari ya embe tamu balaa. Unachotakiwa kufuata ni maelekezo na uwe na mahitaji husika. Msisahau kushow love kwa kulike video yangu na kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Let's do it guys. Cha kwanza, chukua maembe yako mawili ya kate, weka chumvi, weka pilipili ya unga kijiko kimoja, na baada hapo utachanganya vizuri kama unavyoona. Then andaa baking tray yako, utaweka baking paper na utamimina maembe yako huku ukiwasha oven mpaka nyuzi joto 180, ukisubiri lipate moto. Na baada ya hapo utaoka maembe yako kwa muda usiopungua dakika 35 au zaidi mpaka yakauke kabisa. Na wakati ukisubiri maembe yawe tayari, chukua pilipili za kuwasha, kitunguu swaumu na white vinegar. Unaweza ukatumia siki ya aina yoyote au unaweza ukakamua malimau au ndimu kupata ile juisi yake, then utasagia na utasaga mpaka visagike kabisa. Na vikishasagika vizuri utatenga pembeni, then utachukua chupa ya kuwekea mango pickle yako. Kwa hiyo maembe nayo yakiwa tayari utayachukua utayaweka katika chupa hiyo, na baada hapo weka rai kijiko 1.5 cha chai, uwatu kijiko 1 cha chai, na weka ile pilipili uliosaga na kitunguu swaumu na vinegar pia utaiweka katika chupa yako. Na baada hapo utachukua white vinegar kwa ajili ya kujalizia katika hiyo achari yako, na kama unavyoona utaihakikisha imecover maembe yote. Maembe yanatakiwa yawe covered vizuri na hiyo white vinegar. Na baada ya hapo utachanganya vizuri, then utaongeza chumvi ya kutosha. Kama tunavyojua siki inahitaji kuwekwa chumvi ya kutosha kwa sababu inakata ile test ya chumvi kabisa. Kwa hiyo utaweka chumvi ya kutosha kabisa. Na baada ya hapo utaichanganya vizuri mpaka ichanganyikane vizuri. Na hata kama ukianika juani ukitesti bado haina chumvi au iko less white vinegar, utaongeza chumvi na utaongeza hiyo siki unaotaka kutumia katika achari yako. Na baada ya hapo utachukua mafuta ya kupikia, utaweka vijiko 3 mpaka 5 na utachanganya vizuri mpaka ichanganyikane, then utaiweka juani kwa muda wa wiki tu, utaenjoy. Mimi hapa ni baada ya siku 3 na huo ndio muonekano wake. Kwa hiyo guys, hii ndio achari yangu, ni tamu tamu haswa. Try this guys, afu utakuja kuniambia. Sina la ziada zaidi ya kuwaomba msisahau kusubscribe, kulike video yangu na msisahau pia kushare. Tutasikilizana tena wakati ujao. Bye.